Wakati ambapo Yusufu amezaliwa, habari ya maisha yake iliandikwa kwamba Yusufu atazaliwa miongoni mwa watoto 12, naye atakapozaliwa Yusufu, lakini ndo atakuwa amebeba hatima ya taifa zima la Israeli. Na habari ya kuzimu iliandikwa pale pale, ikaandikwa kwamba Yusufu ni lazima atauawa ili kwamba ndoto zake zisiweze kutimia katika maisha yake. Na ndio maana kuna ambao walikuwa wanatetea habari njema za kuzaliwa kwa Yusufu na kuna ambao walikuwa wanatetea habari mbaya za kuzaliwa kwa Yusufu, na ni ndugu wale wa kuzaliwa kwenye tumbo moja, kwenye kiuno cha baba mmoja. Kwa maana ndugu wale wale ndio ambao walimwambia kwamba Yusufu, wakamkamata Yusufu wakataka kumua, wakamtupa kwenye shimo ambalo halina maji. Maana yake habari ya kuwa ndoto za Yusufu zilikuwa zimekwisha kuandikwa, na habari inapokuwa imeandikwa huwa haibaki pale pale. Kuna watu wanakuja kutekeleza ile habari iliyoandikwa juu ya maisha yako, iwe ni mbaya ama ni nzuri. Wakati Yusufu anatupa kwenye shimo lile, ni anasema kwamba ndugu yao, kaka yao mkubwa Rubeni, akasema hapana, tusifanye namna hii, lakini huyu tumtoeni huyu kijana na tumuuze kwa Waishmaeli kuliko tumue, kwa hiyo tupate hatia kwenye damu ya ndugu yetu. Maanake Rubeni amesimama kwenye habari ya Yusufu kwa waziri mkuu katika taifa la Misri. Kwa hiyo anasimama kwenye upande wa Bwana ili kwamba kuitimiza hatima ya nani? Hatima ya Yusufu.